Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Sasa nilikuwa na shida kidogo.
Ndiyo, nikusaidieje?
Kuna mtuhumiwa amekimbia, ana jeraha ya risasi mwilini. Je, ushawahi kumpokea mtu kama huyo?
Yaani mimi nimehatarisha kazi yangu, nimekuleta ili nikutibia hapa hospitali. Na bado haitoshi, nimetumia gharama zangu zote ili kukutibia. Lakini nyie mbona hata mnihurumii?
Nisikilize nikwambie, mke wangu ana uwezo mkubwa sana, akamshawishi dadangu na akakubali kumsaidia kutoa ule ujauzito.
Kama ameweza kufika hapa nyumbani, hawezi kushindwa kunipa msaada.
Kwani kuna tatizo?
Tatizo sio kumwambia baba ukweli, ni jinsi baba atakavyopokea ukweli huo. Je, ataupokeaje?
Oh, so mimi kufahamu in this way ndo sitakasirika. Ulikuwa na nia gani? Ulikuwa na nia gani kuingia kwenye maisha yangu? Ulikuwa unataka nini kutoka kwangu?
Sijaja kwa shari, na endapo ningekuwa nimekuja kwa shari, ningeweza kufanya kitu kingine kuliko kusimama muda wote hapa najaribu kujielezea.
Susan, nakuheshimu sana.
Anahitaji matibabu.
Nimesema hebu toka. Ondoka!
Mke wangu, chakula kitamu leo.
Karibu.
Asante. Asante.
Nani tena? Hello? Sawa, nakuja muda si mrefu.
Mke wangu, ni nini kikubwa hasa huwa kinafanyika huko kiasi cha kwamba yani kwa simu moja tu uko tayari kuondoka unaniacha mmeo muda kama huu kweli?
Kitu tule basi. Tusiharibu hii moment nzuri tuliokuwa nayo.
Au sio? Subiri. Mbona usemi kitu? Unapanga kufanya nini?
Nifanye nini? Si unaona hapa tunakula. Tule, tukimaliza kula nitajua nafanya nini.
Tani usinitishe.
Kitu anakutisha na nini? Kama funguo umeshachukua, unajiongelesha nini tena?
Mimi shida yangu ni kwamba sitaki nionekane nalazimisha mambo.
Anayelazimisha ni mimi hapa. Maana ningeamua ningenyanyuka tu nikaondoka zangu nikakuacha.
Okay. Hebu tufanye hivi mke wangu. Tuongee azia. Mke na mume. Niibie siri, labda ni siri ambayo sitaki kujua. Ni nini kinafanyika huko?
Kazi.
Oh, kazi. You mean kazi?
Yes, kazi kitu.
Kazi, eh?
Susan, unajua mimi nimeanza kupata wasiwasi juu ya kakaangu Mike.
Wasiwasi wa nini?
Unajua wakati nazungumza na Godfrey, nikawa namuuliza kuhusu kuachiliwa kwa Mike. Sasa akaonekana kama ananishangaa sana. Afu baadaye ndo akajiigiza kama ananielewa. Mimi nahisi kuna shida, kuna kitu hakiko sawa.
Wewe unahisi nini? Labda atakuwa amepatwa na tatizo au unahisi nini?
Mimi nahisi Mike yuko sawa, ila kuna mchezo anataka kunichezea.
And oh, kama Stan atakuja kuniulizia, tafadhali naombeni mwambie sipo ndani.
Kuna nini kinaendelea tena? Anaonekana kama hayuko sawa, lakini tusije tukasema atakuwa sawa akaingia ndani huko akajifanya kitu kibaya
Kama
chochote.
kujinyonga. Jennifer kujidhuru, hata kujikata na kiwembe hawezi, kwa jinsi anavyoyapenda maisha. Kwa hilo ondoa wasiwasi. Ungekuwa ni wewe hapo sasa. Tuendelee na stori zetu.
Mimi ambacho nashangaa, yani haiwezekani Godfrey ashindwe kumfahamu Mike. Maana Godfrey amekuja pale hospitali kutibiwa, wakati huo kakaangu maisha yake hapo rehani kwa ajili yake. Alafu awe amfahamu Mike, inawezekana vipi?
Sasa napata picha. Hebu ngoja tujaribu kulifuatilia hili.
Sawa.
Yaani jana kidogo zile chupa mbili tatu za pombe zimenilaza vizuri sana. Ah, sawa, hilo tutaliongelea baadaye. Okay?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Naona siku hizi umeanza kwenda out.
Jeni, naona unaanza kunikosea heshima.
Mama, siwezi kukuona uko uchi nikasubiri watu wengine au majirani wakaja kukuambia na kati mimi nipo.
Kwa hiyo mimi kwenda kwangu klabu ndo niko uchi, si ndio?
Mama, hivi unafikiri sijamuona yule jamaa yako? Alikuja alafu akaja tena usiku kwa mara ya pili, akakuchukua mkaenda klabu. Au unafikiri mimi sijui?
Kwanza uniambie wewe ulikuwa umelala wapi? Tuanze na hilo kwanza.
Mimi nilala kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo wakati unaniomba ruhusa, uliomba ruhusa ya kulala au ya kutoka?
Mama, acha kukwepesha story, naomba unijibu.
Wewe achana na maisha yangu. Halafu ninapokuuliza swali, hutakiwi kuniuliza na wewe.
Mama, yule mzee watu anaumwa. Na sasa ameanza kuishiwa nguvu upande mmoja. Kaniomba sana, anataka apelekwe hospitali ili aweze kupata matibabu. Kama kufa afe kwa uchungu mdogo na sio maumivu kiasi hicho.
Kwa hiyo hayo mlizungumza saa ngapi?
Jana nimerudi wewe haukuwepo. Na ndio nikamkuta sebuleni tukaongea. Alafu kibaya zaidi umemwacha sebuleni ila kulindia nyumba mpaka utakaporudi. Kweli mama?
Ndio. Sasa wewe ulikuwa unatakaje? Pumbavu wewe.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Wewe unahisi unaweza ukafanya kazi?
Perfectly kabisa.
Then what happened?
Stan alikuwa na mke tayari.
Well, I'm not surprised. Kwa sababu nilihisi.
What?
Nilihisi.
If you did, kwa nini hujawahi kuniambia chochote hata siku moja?
Jennifer, you remember that guy, the so-called my boyfriend, ambaye alikuja nyumbani siku ile? Yaani hata angetokea mamangu mzazi akaniambia kuwa yule kaka alikuwa na mwanamke, nisingemwamini. Au yeye mwenyewe nikutane naye yuko na mwanamke, let's say wana kiss au wanafanya whatever, akaniambia kuwa yule mwanamke labda alikuwa anajaribu kujiforce on to him, ningekuwa rahisi kumwamini. And you know why?
Why?
Kwa sababu hayo ndio mapenzi. Na hiyo ndio nguvu ya mapenzi.
So, unachojaribu kuniambia ni kwamba unahisi ningekubishia?
Not only kunibishia, wenda ungefanya the worst.
I don't think so. Yaani, sidhani kama ningekubishia. But I don't know. Okay, sijui. Maybe naongea so confidently sasa hivi kwa sababu asilimia kubwa ya Stan imenitoka ndani ya moyo wangu. Maybe. Lakini sidhani kama ningebisha. But still, maybe. Nasema tu sasa hivi.
Mi nadhani it's time. It's time unatakiwa ujiangalie wewe. You need to build up yourself. Settle. Ipumzishe akili yako. Then the right man will come. You know these men. These men hawezi kuacha kuumiza mtu kichwa kwa sababu tu. Yaani sio, huwezi kukaa ukamtafuta mwanaume. Mwanaume ambaye ni sahihi kwako atakuja yeye mwenyewe tu. Okay.
I guess so.
Niambie Margaret, kwema? Mambo vipi?
Safi.
Kwema. Mbona unaonekana kama hauko sawa?
Ndio maana nimekuita.
Kuna tatizo?
Sio tatizo exactly, ila nilikuwa nataka tuendeleze ule mchezo wetu.
Hapana. Hapana Margaret. Mimi siendelei na huo mchezo tena.
Kwa nini?
Hivi unadhani Dr. Susan akija kugundua nani atakayeingia matatizoni? Si ni mimi? Matatizo yote nitayabeba mimi. Hivyo kwa sasa sitoweza kuendelea na huo mchezo. Tulipofanya panatosha Margaret.
Miss. Dr. Susan atajuaje?
Hapana. Margaret, wewe ni rafiki yangu sana. Sana zaidi ya sana. Nikwambie kitu mamangu, tulipofanya panatosha. Hebu tuache haya mambo. Tuache kabisa.
Mama yako nimemkuta.
Ulikuwa unasemaje?
Kama yupo mwambie Dr. Ken amefika.
Unaweza kuniachia mimi hizo salamu zake. Nitampelekea.
Kama salamu za kuonana ningeshamtuma mtu zamani au nikishampigia simu, lakini nataka nionane naye uso kwa uso, au unasema ana kwa ana.
Jana si ulikuwa naye, hukuweza kumpa hizo salamu.
Alafu binti, mimi unijui vizuri. Kama yupo kweli basi nitampigia simu.
Sawa, ndio nishasema hayupo. Nenda. Ondoka.
Jenny. Jenny, mbona Mbona umemsimamisha mgeni hapo hutaki kumpa kiti akae?
Mama, sitaki kumuona huyu hapa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha sitaki kumuona hapa. Haya, mchukue mtu wako mkaongelee nje.
Wewe unaongea kama nani? Wewe ni nani hasa? Hii nyumba ni ya kwako?
Mimi na wote tuko sawa. Wewe sio ya kwako wala mimi sio ya kwangu. Ila mwenye hii nyumba isiyo sababu kama yuko hoi, wewe ufanye unachojisikia kukifanya.
Tafadhali. Sitaki kuonekana mama mbaya. Tafadhali ondoka.
Siondoki mpaka huyu atakapoondoka. Mama, unanipiga kibao kwa sababu ya huyu. Asante.
Hala. Dr. Kenny.
Ah, karibu Dr. Susan.
Thank you.
Yes.
Naona umesharuhusiwa.
Ah, yes, na nilitegemea wewe ndio uje uniruhusu.
Oh, pole. Nilikuwa niko busy kidogo na huwa tuna kawaida ya kugawa majukumu kwa wengine. Kwa hiyo aliyekuruhusu pia ni sawa. Sio lazima wewe.
Ah, okay, sawa. Na shukuru kufahamu hivyo.
Naenda ku clear bill reception. Nafikiri tutakutana huko.
Ah, sawa.
Unaona mke wako aniongelesha?
No, nadhani ni hasira tu na pengine zitakwisha.
Amina.
Na naomba namba yako.
No.
Napenda jinsi ulivyo mgumu.
Sio kuwa mgumu, naheshimu mahusiano yako.
Ah, hapana, ni kwa ajili tu ya kujua mgonjwa wako naendeleaje, leo nimeamkaje, hivyo.
Anyways, mke wako ameshapima, yupo sawa, hana tatizo lolote. Kwa hiyo ni kushauri tu na wewe ukapime na uangalie uzao wako pia.
Uzao wangu?
Yes.
Ah, Dr. Susan.
Hello?
Hello, unanikumbuka?
Hapana. Hii kwangu ni namba ngeni. Nani mwenzangu?
Nilikuja hapo hospitali kukuambia kuwa nataka nikupe kazi.
Oh, okay. Ah, nakukumbuka sasa.
Sasa niko tayari. Naomba tukutane tupange ili niweze kukupa kazi yangu.
Mimi niko ofisini. Karibu sana bwana. Karibu sana.
Ah, ni sawa, uwe na wakati mwema.
Ah, mimi ninachokuomba kitu kimoja ndugu yangu. Kama inawezekana hii kazi tuifanye leo leo.
Ndiyo, tufanye leo. Sawa, uwe na wakati mwema.
Hakuna shaka bwana, siku njema.
Haina shida. Safi sana. Safi sana Dr. Ken.
Yeah. Dr. Ken aka K K K.
Majibu yenu ndo haya yameshatoka, lakini tu naamini majibu haya hayawezi kuhatarisha mahusiano yenu.
Haina shida.
Mama, wewe unaijua hali yako, lakini mumeo ndio afahamu, sio?
Ndio.
Okay. Kwanza niwapongeze sana, niwapongeze sana kwa sababu kwanza ni watu wachache sana ambao wanaishi kama ambavyo mnaishi nyinyi. Wachache kweli kweli, kwamba yani mmoja ameathirika na mwingine hajaathirika. Ni watu wachache sana. Lakini pia niendelee kuwapongeza kwa maamuzi yenu kuamua kuja kuijua vizuri afya yenu. Ni kitu bora sana ambacho watu wengi sana wanaogopa, Lakini kama ninyi mmeamua kufanya maamuzi, Mungu awabariki sana na ninawapongeza kweli kweli. Hongereni.
Asante.
Eti unasemaje dokta?
Ndio namaanisha kwamba mke wako ana maambukizi, lakini wewe hauna maambukizi. Maana yake mke wako ameathirika au hujaathirika.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Dokta, unajua mimi siamini bado. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupinga kuja hapa hospitali.
Na hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana huwa tunakosea. Watu wengi sana huwa hatupendi kuja kucheki afya zetu. Kumbe sasa, ukiweza kujua haraka afya yenu, maana yake ni kwamba unaweza ukaishi vizuri kwa kujilinda. Usipojua afya yako na afya ya mwenzako, unakuwa na high chances ya kupata maambukizi. Kwa mfano, hivi sasa tayari umeshajua, umejua mapema, maana yake unaweza ukaishi kwa kujilinda na usipate maambukizi. Mkaendelea kuishi hivi hivi muda mrefu sana, ni kwa sababu tu unajua mwenzako yupoje, mimi nipoje.
Oh, asante Mungu.
Poleni sana, lakini sio kitu ambacho ni kibaya hivyo, hapana. Na mimi niwaambie tu, unajua kila siku huwa tunasema kuathirika sio kufa. Unaweza ukaishi na maambukizi, lakini ukaishi muda mrefu sana kuliko hata ungekuwa una maambukizi. Kwa sababu gani? Utaishi kwa kujilinda na kujali afya yako, endapo tu utafuata masharti na utakuwa unahudhuria kliniki. Na pia niwaalike kwenye chama chetu, sisi tuna umoja wa watu ambao wanaishi kwa maambukizi. Kwa hiyo kama mtajiunga itakuwa ni vizuri kuweza kupewa ushauri kila kunapokucha, kupewa namna ya kuishi, namna ya kujilinda na kupewa nafasi ya kuhudhuria kliniki mara kwa mara. Mtaishi vizuri sana tena narudia, na mtakuwa hamna shaka yoyote kwenye afya yenu. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana mjiunge na chama chetu.
Asante dokta.
Habari za asubuhi dokta.
Salama dokta, habari?
Nzuri.
Karibu.
Asante. Pole, unaonekana umechoka sana eh?
Asante.
Naam, nimepokea ripoti yako.
Unaweza ukanieleza sasa nikusaidie vipi au unaweza nikakusaidiaje?
Kiukweli dokta, nadhani hapa kilichobaki ni mimi kujirekebisha tu, kwa sababu mambo yanayonichelewesha ni mambo yangu binafsi.
Huhisi hayo mambo yako unahitaji kunishirikisha? Maana nahitaji tuwe tunaambizana baadhi ya vitu kusudi tuweze kusaidiana zaidi na zaidi.
Ni kweli, maanake sisi ni ndugu, na ukweli wa mambo ni kwamba vitu vinavyonichelewesha ni issue za mke wangu. Nadhani unajua matatizo ya mke wangu toka mwanzo, lakini kama mwanaume na promise nitasort hivi soon na kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, if you say so.
Yeah.
Hamna tatizo. Kingine nilikuwa nataka unisaidie kufuatilia mienendo ya Dr. Ken.
Dr. Ken,
Yes, Dr. Ken.
kuna tatizo?
Tatizo lipo.
Okay.
Tatizo lipo. Lakini kwa sasa naomba tu nisaidie hivyo. Na wala usijali. Macho yake yote yako kwangu. Hataweza kukushuku wewe. Okay?
Sawa. Hakuna tatizo. Hakuna maelekezo mengine?
Ni hilo tu.
Okay. Basi uwe na siku njema madam.
Sure.
Okay.
Nisikilize. Nipo serious kabisa. Sijui unanisikia? Yaani msipomwachilia kaka yangu, mimi huyu nitamchomea kwa maskari.
Sonia, kaka yako Mike yuko salama. Utakapotupa Godfrey, Mike atakuwa salama usalimini.
Yaani sasa mimi ninawaambia, kaka yangu msipomwachilia, nyie wote mtakamatwa.
Uzuri wako haufanani na vitisho vyako kabisa.
Ndio nimeshasema na nilichokisema nimekimaanisha.
Hamna shida bosi, asante kwa ushirikiano.
Dokta, vipi mbona umenuna?
Au marafiki zako wamenikera bwana.
Kuna nini tena jamani?
Yaani mimi nimemwambia wewe umeshamaliza kutibiwa unatoka hospitali wamwachie kakaangu. Bado wanakataa, wanashindwa kuniamini. Hivi kweli mimi ningekuwa na nia mbaya na wewe leo ungekuwepo hapa? Ungekuwa leo unatoka hapa hospitali? Au mimi ningewekeza gharama zangu zote kukutibia wewe? Au wanataka tu kuniumiza?
Dokta, usijali. Mimi nitakuachia namba zangu. Na kuhusu kaka yako, naomba nikuahidi nitahakikisha ninamkabidhi mikononi mwako akiwa salama.
It's okay. Mimi sina shida.
Kitu kingine, dokta, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kukushukuru kwa wema wote ambao umenitendea. Pamoja na kwamba umefanya kwa vitisho, lakini bado wema ambao umefanya dhidi yangu ni mkubwa sana. Nakushukuru sana sana.
Jiandae uje mapokezi.
Sawa.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante sana. Bila shaka wewe ndo Dr. Susan?
Yes, ndio mimi.
Okay.
Karibu.
Asante.
Umeagizwa kwangu?
Sijaagizwa kwako, ila unasifika sana hapa mjini.
Kwamba?
Unasifika kwa kazi yako nzuri.
Oh, okay. Nashukuru, lakini siko peke yangu. Tunajitahidi wote.
Okay, endelea na kazi nzuri unayofanya.
Shukran.
Watu wengi wanatamani kuumwa ili watibiwe na wewe Dr. Susan.
Sina la kusema.
Okay. By the way, naitwa Kizito.
Susan.
Okay.
Susan Pando.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana. Namuulizia Dr. Ken.
Dr. Ken, nurse hapa atakupa maelekezo anapopatikana.
Okay. Asante sana.
Shukran. Karibu.
Okay.
Kwa Dr. Ken unakata hapo kona, chumba cha kwanza cha pili.
Thank you.
Karibu.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.